Hajapita mbele yako, yuko mbele anakuja, atapita. Amepita. Sasa unaona hali ulionayo ni kwa sababu ya huyo pepo. Kwa chochote kile unachokipitia, matatizo tatizo, kuna pepo anayesababisha. Lakini anasema na pepo alipotolewa yule bubu alinena. Kuna vitu huvioni, kuna vitu hauvifikii, kuna vitu haukutani navyo, kwa sababu kuna pepo tayari yuko ndani yako. Sasa anakwamisha hata watu sahihi huwezi kukutana nao, huwezi kukutana na watu ambao wanaweza kukupa michongo ya kazi, michongo ya pesa. Unachengeshwa kwa sababu kuna pepo amesimama mbele yako. Bwana Yesu asifiwe. Watu wana shida, watu wana changamoto. Kwa hiyo lazima uwe pepo atolewe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa uko hapa na kuna wengine tu wanatusikia hapa, tunabweka, tunapiga kelele. Sasa nataka nitoke huu mtaa. Bwana Yesu asifiwe. Sitoki, sijui kuhama. Sasa tu wametusikia sana. Sasa tunarekodi nini? Kila kitu tunarekodi wewe. Huyu mama Apostle D anaosha vyombo pale nyumbani, akabeba sijui tu maji kwenda kumwaga sehemu kwenye jalala, akachoma ka mwiba. Mwiba, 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 mwiba. Ikawa ni hivi. Bwana Yesu asifiwe. Ndio nakupa sasa, pepo anaweza kapita kwa njia yote ile kaingia kwenye mwili wako. Amekanyaga ka mwiba, amekatoa, naona lakini imekuwa maumivu, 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 maumivu. Baadaye natoka kazini tena, nilikuwa kwenye kazi ya kanisani, tulikuwa tunapaua mzee mzima pale, Bwana Faustina anaelewa, tulikuwa tunapaua kanisa kule kwetu kule. Sasa nimetoka kule ule usiku, nafika nyumbani, anasoma Biblia mke wangu, machozi machozi, sio kwamba analia, yani machozi tu yanatoka. Kabidi piga magoti hapo tuombe. Kaanza kumwombea mimi mwenyewe za muda huo, kwanza hata kuomba sijui. Toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu. Lakini wakati ninaomba nikawa nasikia tu kwamba hebu kemea pepo lililoingia kupitia huo mwiba. Nikasema hapa ni mawazo yangu, mwiba kabisa. Lakini naendelea kuomba tu, nasikia kemea hivyo. Kasema kwa jina la Yesu Kristo, kila pepo aliyeingia kupitia mwiba kwenye miguu hii, toka! Mtu chini. Na mimi kumbe inawezekana eti. Toka, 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 toka kwa jina la Yesu. Dakika kama ngapi akatulia. Anakuja kunyanyuka hapo ye mwenyewe kwanza. Sasa anatembea hivi. Sasa alipokuwa ameanguka hapo amelala, alipokuja kuamka anaweka mguu hivi, yeye mwenyewe anashangaa kwanza. Mimi kwanza nimeshasahau na kwamba nimekemea pepo la mwiba. Anakuja yeye mwenyewe namshangaa tu, anakanyaga kanyaga hivi. Nini? Nini? Hakuniambia kwanza, naenda mpaka nje huko anatembea. Alikuwa anatembea hivi, lakini baada tu ya kuombewa pale tulipomuombea akawa kama alivyozaliwa. Bwana Yesu asifiwe. Wewe umekanyaga uchawi ukaingia kwenye mwili wako. Kinachohitajika ni huyo pepo atolewe. Yule pepo akitolewa, wewe unaanza kuona kupiga hatua, unaanza kuona kufanikiwa. Aliyekamata mwili wako akitolewa, yani tatizo lolote wewe usilikawaidishe. Utaona leo ni tatizo dogo, Litaendelea kukua, litaendelea kukua. Baadaye utakuja kukumbuka tumeshahama na mjini hapa, tumeshaweka gorofa juu. Kutupata itakuwa ni kazi. Kwa hiyo uko hapa umekuja na kazi yangu mimi, anasema katika Mathayo, akawaita wale senashara, wale wanafunzi, akawapa amri ya kuwatoa pepo na kupoza magonjwa yote. Mathayo sura ya 9, Mathayo sura ya 10 mstari wa kwanza. Sasa tunaenda kuomba. Kinachohitajika nimekuambia ni imani. Mimi naomba tu, lakini anayeponya, anayefanya hivyo, ile nguvu inayotenda kazi hapa inahitaji tu kitu kimoja kwako, imani. Kama kuna pepo amekaa kwenye tumbo lako, nimeona kuna mtu ana shida ya tumbo, nimeona mwingine ana shida ya mguu, wanalia wa mguu, ninamshika, ninamsaidia. Mwenye tumbo nayo mwanamke amekuja hapa anahitaji msaada. Nikaelewa kuna kazi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo amini, dakika hizi tu kuna jambo linaenda kufanyika kwenye maisha yako. Kitu kingine niseme hapa, maana na mambo mengi sana. Bwana Yesu asifiwe. Leo tuko kwenye pepo tu. Pepo mchafu amtokapo mtu hupita mahali pasipo maji, akitafuta mahali pa kupumzika asipate. Kwa pepo atatoka, lakini ataenda wapi? Amekaa kwenye mwili wako muda kadhaa, amekaa kwenye biashara yako muda mwingi, amekaa kwenye ndoa yako mahali muda mrefu, anasema pa kupumzika sipate. Halafu husema nitarudi nyumbani kwangu nilikotoka. Yaani pepo lilishafanya ni kwake. We ni nyumba ya pepo. Bwana Yesu asifiwe. Hasa wakina mama nyinyi, wakina mama nyinyi mna shida sana. Pepo wanapata nafasi sana kuingia ndani yenu, maana nyinyi ni wepesi wa kupokea nguvu ya Mungu na ni wepesi wa kuipoteza hiyo nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa unaweza kuwa pengine na mume wako, lakini chanzo cha matatizo cha migogoro unakuwa ni wewe. Kwa sababu gani? Wewe ni mwepesi sana kuingiliwa na pepo. Mnakuwaga na mambo mengi mno. Bwana Yesu asifiwe. Mnakuwa na mambo mengi sana. Wengine sasa mmejikuta mambo yanakuwa mabaya kwenye ndoa zenu, mambo yanaharibika, mambo yanaharibika, lakini haukujua chanzo ni nini. Chanzo ni pepo, lakini sasa hiyo pepo alipitia wapi? Kwako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ja, nikuonyeshe hapa kama nitapaona. Wewe wanawake mjichunge sana, ombeni. Anasema mke mwema ni nani awezaye kumuona? Maana